Tuko kwenye mwezi wa tatu, mwezi ambao dunia nzima inasherehekea siku ya wanawake duniani ambayo huwa ni tarehe 8. Lakini kabla na baada watu wanaendelea kufanya sherehe zao katika kuendelea kutathmini maendeleo, kutathmini changamoto na kadhalika. Na sisi tumekuwa sehemu ya sherehe hizo, sehemu ya kutathmini, kuchangia na kadhalika. Na wiki iliyopita uliweza kujionea sherehe zilizokuwa zimefanyika za kutoa tuzo za wanawake, lakini vile vile ukaona sherehe iliyokuwa imefanyika kwa ajili ya kuweza kuwa celebrate wale wanawake ambao wamekuwa ni survivor wanaoishi na saratani, lakini pia kuwasaidia, kuwachangia. Kwa hiyo kwa kweli shughuli zimefana. Hizo ni baadhi tu ambazo tuliweza kwenda, bado zile ambazo hatukuweza kufika na wenyewe waliweza kusherehekea. Bado kitaifa iliweza kufanyika Morogoro na ikafana sana. Watu mbalimbali walipewa tuzo, ikiwepo kituo cha Masanga, kile kituo ambacho tumekuwa tukiongelea sana, ambacho watoto wanapokuwa wanaanza kukeketwa ule msimu wao kule Tarime wanakimbilia kule. Tulikuwa nao hapa na wao wamepewa tuzo. Kwa kweli tuna furaha sana. Yaani huu mwezi umekuwa ni mwezi wa kipekee nadhani kwa mwaka huu 2015. Sasa hapa tungependa kuanza na zile sherehe za tuzo za wanawake. Wengi mnaweza kuwaona kwamba ni wanawake ambao si maarufu sana, lakini wanafanya mambo makubwa sana. Na hicho ndio kitu ambacho kinaleta upekee wa tuzo za Twaa, ambazo huwa zinaibua wale wanawake ambao hawajulikani lakini wameleta utofauti mkubwa katika jamii yetu. Basi mimi nikukaribishe, niliweza kuzungumza na wachache baadhi yao kuweza kujua wamepata tuzo zao, kuwapongeza na tuzo zimehusu nini. Lakini kikubwa mimi nitakuahidi kwamba uendelee kufuatilia WanawakeLive ili tuendelee kuwafahamu kwa undani zaidi. Huenda na sisi tukajifunza jambo na sisi siku moja tukawa tunafurahia maendeleo pia. Karibu sana, tuungane wote tulipokuwa Serena. Hongera sana kwa kushinda. Kwanza tuambie hiyo tuzo, umeshinda tuzo kwa ajili gani?
Mimi nimeshinda tuzo ya Young Achiever.
Jamani, hongera sana. Ni mwanamke mdogo na umeshafanikiwa.
Ni Managing Director Malkia Investment Company Limited, ambayo tunazalisha na kusambaza dawa za usafi zinaitwa Bubbly Cleaning Products. Lakini on top of that tuna program inaitwa Choo Salama kwa ajili ya public primary schools, na nia yetu ni kuimprove hygiene, sanitation in schools, especially matumizi ya vyoo, tukiwa na lengo kubwa tu la kuboresha elimu Tanzania na kutokomeza kabisa magonjwa ya milipuko shuleni.
Bila shaka hiyo ilikuwa ni changamoto, yani kulikuwa kuna tatizo, wewe ukaiona kama fursa na leo imekuletea mafanikio.
Kabisa kabisa.
Hongera sana.
Kubwa, especially kwa watoto, na ni watoto wa kike, kwa sababu nilifanya research before, watoto wa kike mashuleni walikuwa wanapata shida sana, especially wakubwa wakubwa hawezi kutumia vyoo kwa sababu vyoo hali yake ilikuwa ni mbovu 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 sana. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi nikupongeze sana, nimefurahi sana.
Na mimi nimefurahi pia.
Mtazamaji, tunaendelea kufurahia maendeleo na mafanikio ya wanawake ambao wameshinda tuzo na hata wale ambao hatujashinda tuzo lakini na sisi tumo. Tunaendelea kuzungumza na wanawake ambao wamechukua tuzo za wanawake wenye mafanikio katika jamii. Haya, tujitambulishe bibie, wewe ni nani na tuzo uliochukua ni ya kitu gani na kwenye jamii unafanya nini?
Mimi naitwa Jacqueline Mkindi, ni mkurugenzi mtendaji wa TAHA, ambayo hii ni asasi kilele inayoshughulika na sekta ya horticulture nchini Tanzania. Kwa hiyo sisi tunashughulikia masuala ya maendeleo ya maua, mboga, matunda, mbegu nchini Tanzania, hapa bara na visiwani. Kwa hiyo mimi nimeshinda award ya kilimo.
Jamani, shughuli zako mnafanyia wapi?
Sisi makao makuu yako Arusha, lakini tuna ofisi Morogoro, Mbeya, hapa Dar es Salaam na Zanzibar. Na kazi yetu kubwa sisi ni kutoa mafunzo ya kitaalam kwa wazalishaji wa haya mazao tuliyoyaongelea, kuwaunganisha na masoko ama kutafuta masoko. Lakini kazi yetu pia kubwa ni masuala ya ushawishi na utetezi, kufanya kazi na serikali kuhakikisha kwamba mazingira ya uwekezaji kwa mapana yake yako salama kwa uwekezaji mdogo na mkubwa. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi na wakulima wa ngazi zote, wasafirishaji wakubwa wanaozalisha na kupeleka nchi za nje, lakini vile vile na wasindikaji na hawa wataalamu wa pembejeo. Kwa hiyo kazi zetu kubwa ni kuhakikisha kwamba hii sekta inachangia kwa kiasi kikubwa kwenye maendeleo ya kilimo nchini Tanzania. Kama unavyojua, kilimo ni mwanamke. Tunapoongelea wakulima, 70% ya Watanzania ni wakulima wako vijijini. 65% ya hao ni wanawake kabisa. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kufanya nao kazi kuhakikisha kwamba wanasaidika, wanazalisha kwa tija na wanauza.
Sasa unapatikanaje mwenzangu?
Kwa siku yoyote ukiwa tayari niite, mimi nitakuja kuongea masuala ya uwekezaji kwenye sekta ya kilimo kwa mwanamke.
Asante, nakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, huyo ni mwanamke ambaye anawakilisha sekta ya kilimo. Amependeza sana na ye mwenyewe kwa kweli ananitamanisha hata mimi kuingia huko. Basi nitamtafuta aweze kutuambia tunaingiaje ingiaje wale ambao bado hatujaingia kwenye kilimo.
Sawa, karibu sana.
Hongera sana. Haya, asante.
Asante, karibu.
Haya. Yes. Unataka nini tena zaidi ya kuendelea kucelebrate mafanikio ya wanawake pamoja na kuweza kuhamasishana ya kwamba kabla hujapata tuzo hii kubwa, anza na we mwenyewe. We ambaye unalia leo tu umeachiwa mtoto huna cha kumpa, hebu anzia hapo. Ukiweza kujua namna gani ya kumlisha mtoto wako, hapo ni mafanikio ya mwanamke wa Tanzania. Nipo na mwanamke mwingine, jembe la shoka. Sijui kama kuna mtu ambaye hajui vikoba Tanzania hii na nje ya nchi, sijui. Lakini huyu ndio mshindi wetu wa tuzo ya wanawake wenye mafanikio. Na unaposikia vikoba, hili ndio chimbuko lenyewe la vikoba. Kwanza kabisa, umejisikiaje kushinda?
Nimejisikia furaha sana na kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ehe, tuambie harakati zako zimekuwa kwa kiasi gani hivi sasa na uliwezaje?
Asante sana, namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kunipa nafasi ya kuwahudumia wanawake wenzangu. Nimeanza shughuli za vikoba mwaka 2002 na nilianza kwa kikundi kimoja na mpaka sasa na vikundi 10,500. Na nimeanza shughuli hizi katika kata ndogo sana ya Mletele kule Songea, lakini sasa nafanya shughuli hizi nchi nzima na nje ya nchi. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu kwa kunipa hiyo nafasi, na kitu kikubwa tunachofanya ni kuwaelimisha wanawake masuala mazima ya ujasiriamali na masuala ya kuweka akiba, kwa maana ya kutunza pesa zao, kukopa na kutumia vizuri pesa kupitia mfumo wa vikoba.
Mpaka sasa umesema una zaidi ya vikundi 1000 na bado vinaongezeka.
10,500. Inaongezeka kwa kasi kubwa, na matumaini yetu ni kwamba tutafikia nchi nzima, tutakwenda mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji.
Hongera sana. Kama kuna
Tuzo imenipa nguvu zaidi. Nafikiri sasa ndo ninaanza mapambano upya ya kuumaliza umaskini Tanzania.
hongera, na sisi tuko nyuma yako, tungependa uutibu kabisa umaskini. Basi wakati mwingine nitakukaribisha kwenye kipindi tuwe na muda mzuri ili tuweze kuongea kwa urefu, na wale ambao wangependa kushiriki katika vikundi hivyo vya vikoba uwaambie wafanyeje na wao waingie kwenye mtandao wako.
Asante sana, nitafurahi kushirikiana na nyinyi.
Asante. Mtazamaji, hilo ndio jembe letu. Unavyosikia vikoba, huyu ndio mkurugenzi wa vikoba Tanzania na vimefika kila mahali. Hongera sana kwake. Tuendelee kuangalia na wanawake wengine ambao wamepata tuzo kwa leo. Hongera sana kwa kupata tuzo. Hebu tuambie wewe ni nani na tuzo yako inahusu nini?
Asante sana kwa kunipa hongera. Mimi kwa jina naitwa Mary Duncan Gitagno kutoka wilaya Hanang, Manyara Region.
Unajishughulisha zaidi na nini kule?
Mimi nashughulika na kuwaelimisha jamii ili kwanza kutambua haki zao za msingi, na vile vile nawaelimisha kina mama ili waweze kutumia vifaa vinavyopatikana katika eneo wanamoishi kutengeneza bidhaa ambazo wanaweza kuuza ndani na nje ya nchi.
Okay. Kwa tuzo hii labda unaidedicate wapi? Yaani nini ambacho utaenda kuchochea sasa ili kuleta mabadiliko zaidi?
Sasa ninaenda kuwachochea wale wakina mama niwaeleze kwamba tazama, kwa kazi ambazo mnazifanya tumeweza kupata tuzo. Maanake mimi ni kwa niaba yao, mimi niliowatrain wao, niwafundisha hao wanawake wafugaji. Unajua ni wale wanaohamahama kutoka mahali hadi mahali, hao kina mama wa Kibarbaigi ambao wenyewe wanatumia, yani walikuwa wameshapoteza, yani hawakuwa jua kwamba wanaweza kuwa na maendeleo kama wenzao au watoto wao wanaweza kwenda shule. Lakini sasa hivi wale ambao wako kwenye vikundi hivyo watoto wao wanaenda shule kwa fedha ambazo wao wanapata kwa kazi ambazo wanafanya wao kwa mikono yao wenyewe. Na watakapoona hili tuzo watashangaa, watafurahi. Na kama watafurahi, basi watakuwa na bidii ya kutumia vile vifaa vinavyopatikana katika eneo wanamoishi ili kutengeneza bidhaa zaidi, na watakuwa na moyo wa kufanya kazi ili waweze kupata mapato. Na hiyo pia wenyewe wanajua kwa upande wao kwamba imewasaidia wao kina mama kutokudharauliwa na waume zao kwa sababu wana mapato yao binafsi.
Big up, wape salamu zangu na za WanawakeLive, waambie tunakuja hivi karibuni huko huko wilaya ya Hanang.
Mnakaribishwa sana tena, ndio tunawataka WanawakeLive ili waje muone watu hao tunaowafundisha wakoje. Unajua mkiwajua Kiswahili hawajui, sasa fikiri mpaka ufahamu ile lugha. Basi tuko watafsiri wengi pale, maanake hata watoto wao watawatafsiria. Naomba mfike, tunawasubiri tena kwa moyo wote. Karibuni sana Hanang kwa wakina mama wafugaji, muwaone wenyewe.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana kabisa.
Hata mimi nimefurahi sana na nilikuwa nadhani kabisa hii tuzo nilikuwa naona kama ulikuwa unastahili uichukue wewe. Yaani kwa hiyo mimi nimechukua mwaka huu, mwaka unaokuja lazima uchukue wewe. Na nitakukumbusha zinaanza lini, unajaza fomu mapema, unapeleka, lakini next time ni ya kwako.
Asante sana dada Mlandina. Kwanza unafanya kazi nzuri sana, napenda sana kipindi chako, naangalia sana, najifunza vitu vingi sana kwa sababu umekuwa unazungumza na role models mbalimbali waliofanikiwa. Kinachosumbua wanawake wengi ni uchumi, hawako vizuri kiuchumi. Umekuwa ukihamasisha sana kwenye masuala ya ujasiriamali. Hongera kwa hilo. Hebu tuambie sasa ni bidii gani zaidi utaiweka ili uweze kuwakomboa wanawake zaidi baada ya kushinda tuzo hii?
Bidii zaidi nitakayoiweka kama unavyopenda kipindi changu, na mimi napenda kipindi chako sana. Hasa unavyosema kwanza na admire vile unasema kwamba utaenda mguu kwa mguu, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, mpaka kijiji kwa kijiji. Na mimi nadhani nitafuata hizo hizo footstep kwamba niweze kwenda. Sana sana kipindi changu kinaonekana kama ulivyosema ni kiujasiriamali. Kipindi ni kwa ajili ya kisiasa, kijamii, kiuchumi, mila na desturi. Lakini kama ulivyosema, mwanamke zaidi ukitaka kumkomboa, lazima kwanza uweze kupata mbinu na mikakati ya kuweza kumkomboa kiuchumi. Mwanamke akikomboka kiuchumi tu, mambo mengine anakuwa ameweza kuweza kumudu, atamudu elimu ya watoto wake, atamudu afya, mambo mengi. Hata akiwa na uchumi, hata ule ukatili unaweza ukapungua. Kwa hiyo nimejikita kwenye nini zaidi? Huu ni mwaka 2015, mambo ni mengi ukizingatia tunaenda kwenye mwaka wa kisiasa zaidi. Wanawake lazima waelimishwe ni jinsi gani wanaweza wakaingia kwenye nafasi za maamuzi. Kwenye zile nafasi za maamuzi wakiwa wengi, tutaimba wimbo wa sauti moja na sauti kubwa zaidi ambao utatengeneza wigo wa kuweza kusaidia wanawake na watoto wa kike. Tumejikita sana kwa wanawake wa middle age, lakini sasa inabidi tuende deep zaidi kwenye mtoto wa kike mwenye umri mdogo na mwanamke bibi mzee. Unaona kuna kundi tunaona kama tunaliacha kwa nyuma, lakini lazima tulifuatilia na tuweze kulizingatia ili waweze kukomboka kwenye yale malengo ya muhimu kama elimu, afya, kuingia kupata uchumi na kuingia kwenye nafasi ya maamuzi ambayo pia ndio alikuwa ni tathmini ya malengo ya Beijing Platform.
Nakutakia kila laheri katika hayo. Tuko pamoja, tutakutafuta wakati mwingine ili tuweze kuzungumza mengi zaidi. Mbona umependeza sana?
Nimepania.
Hongera, ulikuwa mshindi wa tuzo za Twaa mwanamke wa mwaka mwaka jana.
Yeah.
Ehe, hongera kwa tuzo hiyo. Nilikuwa nakutafuta pamoja na hayo tuongee kama mwanamke wa mwaka, harakati zako, lakini kwa kuwa sikukupata leo nimekupata hapa hapa. Mimi niambie tu kuhusu hizo harakati zako, tutarajie mambo gani zaidi? Manake wewe ni mmoja kati ya wanawake ambao umekuwa ukihamasisha sana wanawake na watoto kupitia kipindi cha Leo Tena ambacho umekifanya kwa muda mrefu. Sasa hivi umepotelea wapi wewe?
Okay, sasa hivi nimefanya Leo Tena kwa miaka 8. Na katika Leo Tena niliwahi kuwa na ndoto kwamba siku moja nitapenda nihamie TV. Yaani kile ninachokifanya nafikiri kikionekana kwenye TV kitapendeza zaidi, yani kitaonekanika vizuri zaidi. So niliplani kwa baadaye, lakini nilivyorejea kazini after uzazi nikaambiwa, Dina bwana wewe Leo Tena hii ishatosha. Embu andaa kipindi cha TV. Kwa kama unavyojua TV, wewe unafanya TV. Sio kitu cha kulala ukaamka asubuhi una kipindi tayari. You have to take a very long time kwa sababu TV watu wanaona. Tofauti na radio, nikija na kasimu kangu nikisoma hata hamuelewi. Yaani nyie mnasikia sauti inarindima. Kwa hiyo inataka maandalizi ya kiakili, kimwili, uwe fit. Pia maandalizi ni mengi mpaka kipindi kitokezee hivi watu wakione. So yeah. Na mambo mengineyo mengi tu. Na kama unavyojua nikiwa kwenye Leo Tena nilianzisha harakati za kusaidia wale wasiojiweza, watoto, vijana kupitia Dadina Cares. Kwa hiyo Dadina Cares nayo inaenda ikiexpand, inakuwa tu haihudumii watoto peke yake, inaanza kutazama pia vijana. Kwa sababu kama unavyoona sasa hivi wanawake tumejitambua. Kila kitu wanawake, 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 wanawake. Kuna kundi la vijana linaachwa. Vijana especially wa kiume nao kama wanapotea Yani wanapoteza direction, umeona?
Mpaka mtu afikie level ya mwanamke lazima awe ametoka kwenye usichana. What about girls? Nani anawa motivate? Nani anawasukuma to become their best? Umeona? Kwa hiyo nikaanza kuestablish Dina Cares, wale vijana ambao mimi naenda nao kwa watoto, ninawakusanya nawaweka sehemu moja to understand their dream, wana ndoto gani? Wapo hapo tu, sawa, anasoma, amemaliza chuo, ana miaka 2 hana kazi. Then what? Umeona? Kwa hiyo sasa unaanza kuwafanyia mentorship, kutambua kwamba okay, umetoka shule mwaka wa pili huna kazi, but there's a lot you can do. Kuna nguvu ambazo mtu unazo bila mwenyewe kujijua, ni wao kujitambua. Kwa hiyo kuna mentorship ambazo tunawafundisha, mentorship classes, though tunaenda kusaidia wengine, huwezi kujisaidia mwenyewe if you can't help somebody else. Ehe, na wao wanasaidia watoto na wao wanajisaidia. Tunataka kuanza kufanya pia activity ambazo wao wataona wanaweza kushiriki pia katika kazi mbalimbali na zikawatengenezea pesa. Tuna mashamba Bagamoyo huko, tuna kama eka 40 hivi ambazo tutalima kwa ushirikiano wa lile shirika la linaitwaje, mbona linanitoka tena, la kilimo, ambapo wataengage kwenye kilimo, ufugaji na mambo mengine ambayo yatawafanya wao waone maisha ya Kiafrika unajua yalivyo. Sio lazima ndoto zetu tuziwe kwenye madaftari, hata katika kufanya kazi mbalimbali.
Yaani kwa kifupi una project nyingi sana, nyingi mno, na inawezekana Dina anayekuja sasa hivi sio yule Dina wa leo tena ambaye tulikuwa tunamsikia. Kwa hiyo mimi kwanza binafsi nimefurahi sana kukuhoji hapa, japo juu juu nimekuvamia, lakini nimefurahi kwa sababu nilikuwa na ndoto za kuongea na wewe. Hongera sana dada yangu.
Unaona mshindi wa sasa hivi? Yes. Yule inspector anaitwa,
Inspector Priska. Priska, hebu muongelee kidogo.
anafanya kazi kubwa sana.
Labda yani mimi naweza nikasema napendelea. Muongelee kidogo Priska.
Kuja issue ya dawati la kijinsia. Mi kuna siku nimewahi kukaa nikasema hivi, polisi kama polisi, wakati mwingi huwa tunawalaumu mapolisi, hawajafanya kazi hii, hawajafanya kazi hii, hawajafanya kazi. Hebu siku moja nenda kakae kituo cha polisi asubuhi mpaka jioni, tukupe magwanda na kila kitu, uwe polisi siku hiyo kama utaweza ile kazi.
Ngumu.
Kwa hiyo naangalia cases mbalimbali, si mtoto kafanywaje, mtoto kachomwa pasi, mtoto kabakwa, mtoto kalawitiwa, mama kapigwa. Yaani kesi huwa ni nyingi sana. So kwa yeye ile kuona kwamba ise hizi kesi hatuzimalizi. Alafu unajua kesi za vile huwa wanamalizana kindugu, maana nyingi ni matatizo yametoka kwenye family, watoto wamekuwa abused ndani ya familia. Kwa hiyo wanakuja ndugu, tumalize kifamilia. Kwa hiyo inakuwa haifiki mwisho. Wao kuanzisha lile dawati ni kuhakikisha kwamba zile kesi zinafika mwisho, zinatatuliwa. Kama kuna watu wanatakiwa kupelekwa kufungwa, wafunguliwe kesi, wafungwe. Yani ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo yeye aliona mbali akasema, hizi kesi zinahitaji special care. Akapambana mpaka kuhakikisha hilo dawati limeanzishwa, na kiukweli linasaidia sana. Wewe unaenda huko,
Sasa mimi nakwambiaje, nikiingia polisi nikawekwa tu, wa kwanza kumpigia ni Afande Priska, kwa sababu anaelewa. Ukimueleza mazingira uliyokuta hiyo kesi, labda mtoto amenyanyasika au nini, unakuta labda wazazi wake au mtu fulani ana nguvu, kwa pesa yake anakutia ndani, anasema huyu mtangazaji alifanya kimbelembele sana, watu mkomeshe. Mtu ambaye namuelewesha ananielewa ni Priska. Haangaliagi nani amekuja na pesa, anaangalia issue. Issue ni mtoto, mtoto anatetewa, basi hamna haja ya kuwaonea hawa. Kwa kweli Priska, mimi nimefurahi sana, yani nimefurahi kuliko hata ningepewa mimi.
Ana deserve kweli.
Nakushukuru sana.
Haya, all the best.
Yes.
Na
Lini sasa utuahidi mbele ya watazamaji wangu? Lini tunataka tupe muda? Sio hapa tumesimama juu juu, yani hata hatujafaidi.
unajua mzungu ametutengenezea simu ili tuwasiliane. Naomba tuwasiliane kwa njia ya simu.
Umeona? Haya, na mimi nikikukuta nitakuvamia hivi hivi kwa sababu hutaki tukae tutulie. Haya, asante. Mtazamaji, huyo ni Dina Marious, miongoni mwa watu ambao nimetamani sana kuzungumza nao kwenye kipindi kwa sababu katika harakati zangu za kuanza maisha haya alisaidia sana, na ni mtu ambaye anafanyaga sana vitu vya maendeleo ya wanawake na watoto. Kwa hiyo leo nimemkuta hapa, nimemuuliza ya kumuuliza, ila nitamtafuta zaidi. Basi kufikia hapo mimi nakushukuru sana. Tumekuwa pamoja, tumefurahi pamoja, tumeona wanawake ambao wameshinda tuzo zao. Mimi ninachotaka kusema ni kwamba tuzo za wanawake wenye mafanikio hawa wamepata, lakini wewe ambaye uko hapo, sio lazima ujulikane kwenye tuzo kubwa kubwa kama hizi. Wewe hebu anza kwa kujulikana tu na watoto wako. Watoto wako ulionao, je, unaweza kuwalisha? Unaweza kuwavisha?
Wao wakikutambua kama mwanamke mwenye mafanikio, kwa sababu wana uhakika tutakula, wana uhakika tutavaa, wana uhakika hawatalala njaa, wakiumwa wana uhakika wataenda hospitali. Bibi kwangu huyo ndio mwanamke mwenye maendeleo. Kwa hiyo tuanzie hapo. Alafu ukishaweza hiyo ukamudu hayo, basi ndio utaanza kuangalia labda kwenye mtaa wako wakujue, kwenye nini wakujue, na baadaye utakuja kushiriki tuzo za Twaa, si ndio? Mimi mwenyewe napambana, sijazipata lakini naendelea kukomaa. Huenda na mimi siku nikatambulika. Nakushukuru sana jamani. Naitwa Joyce Kiria. Yes, na hii ni WanawakeLive.
I found a brand new kind of free. Be careful with your ego, it's the one that we should blame. Had to grab my heart back, got no something that to change. I thought that you'd be happy, now I found the thing I need. Why you mad? It's just a brand new kind of me. It's been a long, long while to get here. It took a brave, brave girl to try. It's taking one too many excuses and one too many.
WanawakeLive,